ربنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Bismillahi rahmani rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sala na salamu zimshukie Mtume mtukufu Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, salamun alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Popote pale unapotutegea, tunakukaribisha katika kipindi chetu hiki Familia kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika kipindi kilichopita Shekhe alibainisha akasema, akasoma hadithi ya Mtume kwamba kisirani zaidi, aliyepata bahati mbaya zaidi katika mwezi mtukufu huu ni yule ambaye mwezi utaisha na yeye hajashamiliwa na maghfira na msamaha wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kila kadri ya mwezi unavyoenda, kila siku Mwenyezi Mungu huongeza idadi za wale watu anaowapa maghfira yake. Kwa hivyo, ndugu Waislamu, tukumbuke sana kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kututia katika listi yake ya wale ambao atakuwa ni wenye kuwaghufiria, kwa sababu tusije tukapata kisirani au bahati mbaya mwezi ukatutoka na bado sisi tuna ule mzigo mzito wa madhambi. Jina langu ni Hassan Roki. Baada ya mapumziko haya mafupi, tutakuwa tunaye shekhe kutuendelezea mada hii ya ndoa kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, au familia kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Usiende mbali, tunarudi baada ya muda usio mrefu. Karibu tena mpendwa wa mtazamaji katika kipindi hiki cha siku ya leo. Jina langu ni Hassan Roki, na kama mnavyoona shekhe amefika katika studio zetu hizi kutuendelezea mada hii. Salamu alaikum warahmatullah shekhe.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana, karibu sana.
Ahsantum. A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi ajma'in Muhammadin wa alihi at-tahirin.
Allahumma salli ala.
Watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Rabbi antiqni alhuda wa alhimni taqwa. Awali ya yote tuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki adhim na isiyo na mithili ya kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan na kuendelea kutupa nguvu ya kufanya ibada ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan.
Lakini bila kusahau dua yetu ya kila siku ambayo tunamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma ij'alna minal marhumin wala taj'alna minal mahrumin.
Min almarhumin wala tajalna min almahrumin.
Kwa hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kutujalia katika ile lisiti ya kila siku ya wale ambao wanaoachwa huru na moto wa Jahannam, wanaepushwa mbali na moto wa minan nari.
Ndio, na moto wa jahannam. Atiqna minan nari ya karim.
Ahsantu ya Karim, kwamba tunamwomba Mwenyezi Mungu atuache huru na aweze kutupa uhuru na kutuondoa katika wale ambao watakaokuwa ni watu wa Jahannam, waliyadhu billah. Tukirudi katika mada yetu ambapo tunajadili maamuzi ya kuoa. Katika kipindi kilichopita tulikuwa tukimzungumzia kijana, ambapo tulisema kwamba kijana ndiyo mwenye maamuzi, lakini hii haina maana kwamba kijana asimpe nafasi mzazi nalo aongee kwa lugha chafu mbele ya mzazi wake, kwa kuwa yeye ndiyo mwenye mamlaka, na kwa kuwa tumesema kwamba ndoa yake hata bila idhni ya mzazi inakuwa ni ndoa sahihi, lakini pia asisahau kwamba ni sahihi, lakini ndoa isiyo na baraka, kwa sababu haina baraka ya wazazi. Ndiyo ni sahihi, hatuhesabika kwamba nazini, bali itahesabika kwamba yule ni mke wake na ndoa imefungwa kwa misingi na taratibu za Kiislamu, lakini kama tunavyojua inahitaji baraka ya wazazi. Kwa hivyo ndoa hiyo inaweza ikakosa baraka ya wazazi kama hatopata ridhaa ya wazazi. Na hapa ndio inakuja falsafa ya nini? Al-istihbab, ile sunna ya kuchukua idhni ya wazazi na kuomba baraka kwa wazazi. Lakini tukaashiria kwamba pia kwa wazazi wasitie ugumu kwa watoto, kama tulivyosema, rahimallahu walidan aana waladahu ala birrihi, kwamba Mwenyezi Mungu amrehemu yule mzazi ambaye atakayemsaidia kijana wake kuweza kumtii na kumfanyia wema.
Taban tutafika katika nukta ya malezi ya watoto, lakini mimi ninahisi kwamba mpaka ifike kiwango cha kwamba mtoto hataki kumheshimu mzazi, kuna mukaddima ndefu sana, kuna utangulizi mrefu sana huko.
Ahsantum. Naam. Ni yale mafunzo naam, tutakuja kuyaashiria kwamba kuna mambo ambayo mzazi kayafanya ambayo inafikia hatua sasa kijana anaweza sasa kusimama mbele ya uso wa mzazi, anakuwa na ujasiri wa kupinga yale ambayo anayasema.
Anakuwa na jura na ujasiri kwamba sasa waila mtoto atapata ujasiri mbele ya baba yake, mbele ya mama yake.
Ahsantum. Kwa hivyo nadhani kwamba malezi pia yana nini, yana mchango, lakini pia tusiseme tu malezi tu, kama tutakavyokuja kuashiria kuna malezi lakini pia kuna jamii, kama wanavyosema kwamba albia tuathir, kwamba jamii nayo pia iliyomzunguka mtoto nayo pia inaathiri.
Ndio, aha. Na hasa leo
Kwa hivyo inawezekana wazazi wamejitahidi, lakini pia jamii nayo pia kuna marafiki, kuna wale vijana ambao wanacheza nao, mitandao ya kijamii.
jamii nayo imekuja, mitandao ya kijamii.
Kwa hivyo yote hayo pia yana mchango katika nini, katika malezi. Ndio tunasema kwamba kama tutakavyokuja kuashiria katika malezi kwamba nyumba na familia ndiyo shule ya kwanza kwa mtoto. Yaani shule namba moja ya mtoto ni nini? Ni familia, lakini pia inakuja nini? Inakuja shule namba mbili, kuna shule namba tatu ikiwemo jamii, lakini pia kuna shule ambayo anakwenda kusoma kule, anakutana na watoto mbalimbali, na kama unavyojua watoto atakao nao kule ni malezi tofauti, si familia moja, ni familia mbalimbali, kila mmoja kaona malezi yake kwa wazazi wake. Kwa hivyo kuna wakati ndio wazazi wanaweza kuwa wamejitahidi, lakini pia tuseme kwamba jamii nayo pia ikawa na mchango, au shule nayo pia ikawa na mchango katika nini, katika malezi ya mtoto na katika mabadiliko ya tabia ya mtoto. Kwa hivyo hatuwezi kusema tu wazazi peke yao, tunaweza tukasema pia hata pia haya yote yanaweza kawa na mchango kama tutakavyokuja kufafanua zaidi tutakapofikia katika swala la malezi ya watoto.
Sahihi, sahihi.
Kwa hivyo mtoto asisahau pia mchango wa mzazi katika hilo, na mzazi pia amsaidie mtoto katika kuweza kumtii, yani awe mlaini, awe mwepesi, asiwe ni mkali na asiwe ni mtu ambaye ni dikteta, kwamba maamuzi yake ndio yafanyiwe kazi, na mtoto asipochukua maamuzi yake basi amekuwa ni mtoto mbaya, mtoto mtukutu, mtoto asiyesikiliza wazazi na vitu kama hivyo.
Mtoto katika
Ni vitu vya kawaida kwamba kufikia hatua baba na mtoto, hususan mtoto anapokuwa ameshapevuka, na yeye pia kuwa na maamuzi katika kile ambacho anachotaka kukifanya, kwa sababu naye pia tayari ameanza kuona maslahi, ameanza kuona jamii. Kwa hivyo mzazi naye pia ampe nafasi, abaki tu na ule mchango wa kumuongoza pale ambapo anapokosea, aweze kumuongoza, lakini kwa lugha sahihi, asije akafikia ningekuzaa.
asije akafikia yule kwamba baba ungechelewa kidogo tungekuzaa.
Ahsantum, isifia kama ile wala iyadhu billah, wasi Mwenyezi Mungu asitupe vizazi vya namna hiyo, na katika jamii zetu tusione vizazi vya namna hiyo.
Waliyadhu billah, ndio asitupe vizazi hivyo.
Kwa hivyo kuwa na lugha nzuri katika familia ni kitu ambacho ni matlub, ni kitu ambacho kinatakiwa. Lakini pia hii ndiyo siasa ya Uislamu kama tulivyoona kwa Mtume, kama tulivyoona pia hata Mwenyezi Mungu alipomwagiza Firauni, alipomwagiza Nabii Musa aende kwa Firauni.
Ndio Nabii Musa kwenda kwa Firauni.
Firauni ambaye anasema kwamba ana rabbukumul a'la, aliwaambia watu wake na kaumu yake kwamba mimi ndiyo Mola wenu. Huyo Mungu ambaye mnamsikia kwamba ni Mungu wa juu, basi ndio mimi Firauni. Lakini pamoja na hivyo Mwenyezi Mungu anapomwagiza Musa aende kwa Firauni, hakumwambia atumie kiburi, hakumwambia aende kwa Firauni atumie nguvu, hakumwambia aende kwa Firauni apambane au atumie ubavu, atumie udikteta kwa sababu Firauni ni kafiri. Hapana. Mwenyezi Mungu alimwambia kwamba Idhahaba, alimwambia Musa na Harun, idhahaba ila firauna innahu tagha, nendeni kwa Firaun, kwani Firauni kachupa mipaka, kavuka mipaka.
Harun tagha.
Hilo ni sahihi kwa sababu kasema ana rabbukumul a'la, lakini kwa sababu kavuka mipaka, Mwenyezi Mungu tufanye nini?
Ndio.
Tutumie maneno machafu? Mwenyezi Mungu anamwambia faqula lahu qawlan layyina, mwambieni maneno laini, maneno mazuri, la'allahu yatadhakkar au yakhsha.
Qawlan layyina, kwa maneno laini.
Na hapa katika aya hii tunajifunza kumbe maneno mazuri ndiyo yanaweza kumfanya mtu aathirike.
Ile ile ihsan,
Ile ile ihsan, al-insan abidul ihsan.
abidu ihsan.
Usidhani kwamba kwa kutumia maneno makali na machafu kwamba watu ndio watakupenda au watakuogopa, bali watakudharau.
Hakuna anayependa ukali.
Na ndio maana al-Imam akasema kwamba yeyote ambaye atakayetaka aheshimike, man arada an yukrama, man arada an yukrama falyalin, atakayetaka aheshimike basi atumie lugha laini, atumie maneno masafi, maneno mazuri, maneno matamu.
Man yukra
Na ndio maana Wafurusi wana mithali wanasema maneno matamu humtoa nyoka pangoni.
pangoni.
Nadhani hii hata sisi
Ni methali ya Kiswahili.
mithali ya Kiswahili pia. Kwa hivyo maneno matamu, kwa kutumia maneno matamu unaweza nini? Kumvuta mtu. Kwa hivyo hata mzazi katika familia yake asidhani kwa kuwa mkali ndio familia itamuogopa na itamheshimu, bali familia itakuwa ikimfanyia maskhara na kumdhihaki.
Ndio.
Kumbe maneno matamu ndio ambaye atakayeweza kuiweka familia karibu na kufanya mtoto asiwe na ujasiri wa kutumia maneno machafu dhidi ya mzazi wake.
Unaweza ukaja ukaingia nyumbani ukaanza kuona watoto wanakugeza.
Wana ahsantum, mmeingia, mtoto anaanza kugeza hata unavyoongea, unavyotembea.
Unavyoongea, unavyotembea, umekuja.
Kwa sababu gani? Kashaona sasa kama ile ni kama mchezo fulani. Kwa hivyo hakuna heshima itakayokuwa itakayopatikana kwa kutumia maneno makali na maneno machafu au kwa kuibana sana familia na kuto kuipa baadhi ya mamlaka familia.
Ndio.
Kwamba lazima tutambue kwamba hii ni familia na kila mmoja na jinsi yake ya kufikiria. Yaani hakuna siku itakayokuja kutokea kwamba mke wako afikirie wewe unavyofikiria. Hicho kitu hakipo. Yaani haiwezekani 100% wewe ufikirie hivi na mke wako afikirie hivyo hivyo.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Watu tu wa nyumba moja, baba mmoja mama mmoja hawawezi kufikia hivyo.
Ndio. Hawezi. Watoto wawili wa Nabii Adam.
Itakuwa watoto wawili wa Nabii Adam waliuana.
Wa Nabii Adam walituonesha kwamba
Ahsantum na nini? Ahsantum. Watoto wa Nabii Adam wamefikia hatua wakauana. Unaona? Kwa hivyo na huyu ndio nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo lazima tutambue kwamba naye pia ana nafasi. Kwa hivyo
hao ni akrab min Allah, kwa sababu baba yao ameumbwa tu moja kwa moja na Allah, wao ndio wakaja hapo.
na wakaja wasantum, lakini pamoja na hivyo waliikhtilafiana.
Lakini bado
Kwa hivyo lazima tuchukulie kwamba baadhi ya ikhtilafu katika ndoa ni mambo ya kawaida, ni mambo ya kibinadamu.
ndio
Kwa hivyo ile nini alafu, ile kusameheana na kuchukulia kwamba ni mambo ya kawaida na kuongozana pale ambapo unapomwenzako unapoona ameteleza kwa kutumia lugha nzuri. Kwa hivyo hata mzazi amuongoze kijana kwa lugha nzuri. Na hapo ndio inakuja ile kwamba aana waladahu ala birrihi, kwamba anamsaidia kijana wake kumheshimu. Kwa hivyo hii ilikuwa ni katika muhtasari wa kile ambacho tulikuwa tumekiashiria katika kipindi kilichopita.
kipindi kilichopita. Naam,
Hii ilikuwa ni kwa upande wa kijana.
ndio
Tukirudi kwa binti, ambapo tulisema kwamba kuna binti ambaye ni bikir, na bikri tukamgawa sehemu mbili, kuna albikru rashida na albikru ghairu rashida.
binti, ndio
Kuna bikra, binti ambaye ni bikra anayejitambua, na kuna binti ambaye ni bikra hajitambui, yani bado kila kitu ni mtegemezi, anategemea kwa wazazi wake, hawezi kujiongoza, yani hata kusimamia jambo hawezi kulisimamia.
ndio hawezi,
Huyu hukumu yake ikoje? Na huyu wa pili ambaye ni bikra ndiyo, lakini ana uwezo wa kujisimamia, ana uwezo wa kujiongoza. Kama tunavyojua kuna kama ulivyotoa mfano, mtu anakwenda mpaka chuo anasoma bila kuwa na nini na wazazi, kwa maana kwamba anaweza kusimamia mambo yake. Huyu naye pia fiqhi inamueleza vipi? Katika nukta hii, kabla hatujazungumza lolote, kwamba kwanza tuangalie ni nani bikra katika fiqhi ya Kiislamu, kwa sababu inawezekana kwamba sisi tukajua bikra inavyofahamika katika jamii ni yule ambaye hajaguswa, yule ambaye hajakutana na mwanamume, hamjui mume, sawa sawa iwe mume kwa halali, kwa ndoa au hata kwa zina, wala iyadhu billah.
fiqh ya Kiislamu, ndio na mume hamjui mume wa halali au asiyekuwa, ndio kwa zina
Lakini pia kuna wengine bikra zao zinatoka kwa mazoezi, si kwa zina wala kwa nini, lakini kwa kufanya mazoezi, au kama tunavyojua mazoezi yale ya kuruka, mazoezi ya kuendesha baiskeli, mazoezi ya mapikipiki.
kwa mazoezi, ndio ndio ndio
Kuna mtu mwingine hajakutana na mwanamume, lakini bikra yake imeondoka kwa mfumo huu. Naye pia huyu katika fiqhi yuko vipi? Tunaporudi katika swala la al-bikr, kuna nadharia takriban tatu ambazo zimetajwa kumtaja ni nani thayyib, yani ambaye sio bikra, na ni nani ambaye ni bikra kwa mujibu wa fiqhi ya Kiislamu.
Mtazamo wa kwanza ambao tuseme kwamba ndio mtazamo ambao upo karibu na kile ambacho kinachofahamika katika jamii, ambapo unasema kwamba bikra ni yule ambaye hajaguswa. Kipimo cha kumfahamu bikra ni yule ambaye hajaguswa na mwanamume. Sawa sawa, kuguswa na mwanamume iwe ni kwa halali au kwa haramu.
Kwa halali au kwa haramu,
Huu ni mtazamo namba moja. Kwa hivyo, na huu mtazamo ndio ambao unaofahamika hata katika jamii. Kwa jamii unapozungumza bikra ni huyu ambaye hajaguswa, ama ambaye sio bikra ni yule ambaye kashaguswa.
ni huyu
Sasa iwe kaolewa au hajaolewa, lakini kashaguswa na mwanamume.
hajaolewa.
Na mtazamo huu tunaweza tukasema kwamba pia kuna aya ambazo zinaunga mkono mtazamo wa namna hii. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna ansha'nahunna insha'an, kwamba akizungumza mahurul ain kwa wale ambao alhamdulillah mwezi mtukufu wa Ramadhan tunaomba Mwenyezi Mungu tukisema unalhuri li fazawwijna ilahi amin, kwamba tunaomba Mwenyezi Mungu atuozeshe mahurul ain.
Wa min alhuri al'aini birahmatika fazawijna,
Na taban kama tunavyojua Mwenyezi Mungu hawezi kukuozesha hurul ain kama si katika watu wa peponi.
Wa peponi ndio
Kwa hivyo, na ndio ile dua tunamwomba kila siku Mwenyezi Mungu tusiwe miongoni mwa wale watu walioharamishiwa neema na maghfira ya Mwenyezi Mungu, na kwamba tuwe ni katika utaqaihi minan nar, kwamba katika wale ambao walioachwa huru na kutoka na moto wa Jahannam, na kwamba na kwa kuachwa huru na moto wa Jahannam yani mubasharatan automatically kwamba umekuwa ni mtu wa pepo.
walioharamishiwa neema zake. Naam, wataachwa huru kutokana na moto wa Jahannam. Mtu wa peponi yani
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika aya hii anawazungumzia hurul ain kwamba atawaumba upya, inna ansha'nahunna insha'a, kwamba hao mahurul ain watakuwa ni wapya.
inshaa
Anasema faja'alnahunna abkara,
abkara
hawa tutawafanya kuwa ni nini? Ni mabikra.
mabikira.
Sasa aya hii inawezekana mtu akasema kwamba Mwenyezi Mungu akasema kuwaumba upya, lakini aya nyingine katika sura nyingine Mwenyezi Mungu anafafanua sasa hao mahurul ain aliyowaumba wamekuwa mabikra kivipi?
Ndio kivipi?
Mwenyezi Mungu akisema fihinna qasiratu tarfi lam yatmithuhunna insun wala jan, kwamba hao humo watakuwemo wanawake waliotulizwa, wanawake watulizao, yani watakuwemo katika pepo wanawake ambao watakuwa ni utulivu, kama tulivyozungumza litaskunu ilaiha, ambao watakuwa watulivu, sakina, ambao watakawapa utulivu watakaoingia peponi.
Mithhunna insun qablahu. Ndio yatmithun ile utulivu, sakina. Naam,
Lakini pia atakuwa ni utulivu kwa nini? Kwa macho, kama tulivyosema kwamba tasurru idha nadhara ilaiha, kwamba akimuona inakuwa ni utulivu kwa jicho.
naam, nadhara ilaiha
Kwa hivyo katika aya hii anasema kwamba lam yatmithuhunna insun wala jan, watu hao hawajaguswa si na mtu wala jini.
Sheikh. Naam, sherehe yake tuende tuizungumzie baadaye.
Inshallah. Inshallah.
Naashiriwa kwamba muda umetupungia mkono.
Karibu tena mpendwa mtazamaji katika meza hii, familia kwa mujibu wa mafunzo ya Qur'ani na Sunna za Mtume. Shekhe wetu ni Sheikh Rehani Yasin, ninabakia kuwa Hassan Roki. Sheikh, tulikuwa tunaangalia maana ama mitazamo tofauti ya kisheria kuhusiana na msichana anayeitwa bikra.
Bikra.
Bikra ni nani?
Ahsantum. Kwa hivyo tumetaja nadharia namba moja ambayo ni yule ambaye ni yule binti ambaye hajaguswa. Binti ambaye hajaguswa, sawa sawa kuguswa iwe ni kwa kuolewa au kwa zina, huyu bado anafahamika ni nani? Ni bikra. Yani huyu binti, yani binti ambaye aliyekwisha guswa, sawa sawa kuolewa au kwa zina, huyu katika kwa mujibu wa mtazamo huyu bado sio anahesabika kuwa sio nani?
Ama
Sio bikra. Na tukasema kwamba huyu takriban katika uruf inavyofahamika kijamii kwa watu ndiyo hivyo. Yani kwamba mara nyingi watu wengi ukimwambia bikra, yani inakuja moja kwa moja kwenye kichwa chake kwamba ni yule ambaye hajakutana kimwili na mwanamume. Sasa sawa sawa iwe kwa ndoa au isiwe kwa ndoa. Ama tutakuja kutazama kwamba mtazamo wa kifiqhi ni upi katika hili. Hii ndio nadharia pekee, nadhani kuna nadharia nyingine. Lakini tukasema kwamba katika Qur'ani kuna baadhi ya nadharia, kuna baadhi ya aya pia zinaweza zikawa zinaashiria pia hili. Tukawa tunazungumzia kwamba katika pepo, ndani ya pepo anasema kwamba watakuwamo wanawake watulizao. Yani watulizao macho, wanawake ambao hawajaguswa na watu kabla ya hapo wala majini.
Na watu wala majini,
Yani aya hii inasema kwamba lam yatmithuhunna insun wala qablahum wala jan, kwamba kabla ya hapo hawakuguswa na chochote, si jini wala binadamu.
qablahum wala jan,
Kwa hivyo hapa anataka kuashiria ile aya iliyosema abkaran, kwamba hii aya inakuja kufasiria nini maana ya abkar, kwamba ni wale ambao hawajaguswa, wale ambao hawajaguswa, hawajafanya tendo lolote la ndoa, sawa sawa iwe kwa halali au kwa haramu.
abkar.
Kwa hivyo huu ni mtazamo namba moja ambao kuna baadhi ya wanazuoni katika fiqh al-Islami wamekwenda katika mtazamo wa namna hii.
Ndio. Naam, naam.
Lakini pia kuna hadithi pia kutoka kwa al-Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam, anasema sa'altuhu 'anir rajul hal yasluhu lahu an yuzawwija ibnatahu bighairi idhniha qala na'am laysa yakunu lilwaladi amrun illa an takuna imra'atun qabla qad dakhala biha qabla dhalik. Bwana mmoja alimuuliza al-Imam kwamba je, mtu anaruhusiwa kumwozesha binti yake bila idhni yake? Akasema hilo linawezekana isipokuwa kwa mtu mmoja, yule ambaye aliyekwisha guswa, yani ambaye sio bikra. Kwa hivyo na hadithi hii pia nataka kuashiria kwamba kumbe bikra ni yule ambaye hajafanya nini?
Hajaguswa.
Hajaguswa. Kwa hivyo huu ni mtazamo namba moja. Mtazamo namba mbili ni kwamba mwanamke bikra ni mwanamke ambaye amekutana na mwanamume kwa tendo la ndoa halali. Huu ndio mtazamo namba mbili. Yaani mwanamke ambaye ameguswa lakini kwa njia ambayo sio halali, kwa mujibu wa mtazamo huu namba mbili, bado anahesabika ni nani?
Ni bikra.
Ni bikra. Kwa hivyo ili mwanamke aonekane kuwa sio bikra, ili aonekane kuwa sio bikra, inabidi awe ameguswa na mwanamume kwa njia ya kisheria. Yaani njia ya kisheria yani nini? Ndoa, au amefunga ndoa
Yaani kwa mtazamo huu ubikra huondoka tu kwa ndoa ya halali.
kwa ndoa ya halali. Tabani sio tu kwa kufunga ndoa, kwa ndoa, lakini bisharti dukhulin biha. Na kama tunavyojua kuna wakati mtu anaweza akamuoa mwanamke lakini ikatokea akamwacha bila kumgusa au akafa bila kumgusa.
Bila kumgusa.
Na hapa ndio itakuja nadharia namba tatu. Hii ni nadharia namba mbili. Nadharia namba mbili na sharti aolewe na aguswe. Kwa hivyo sasa mwanamke ambaye hajaolewa au mwanamke ambaye hajafanya tendo la ndoa kwa njia ya halali, huyu mwanamke bado anahesabika kuwa ni nani? Ni bikra. Yani ili mwanamke ahesabike kuwa ni thayyib, yani sio bikra, inabidi awe amefanya tendo la ndoa kwa njia ya kisheria, kwa kuolewa na mwanamume, kwa kufunga ndoa, huyu ndo atahesabika kwamba sio bikra. Vinginevyo huyu bado ni nani? Bado ni bikra. Na inawezekana watu wakashangaa, kuna wengine kwa njia ambayo sio kuwa ya halali mpaka wana watoto. Sheikh,
Ndio. Vipi mnamuita bikra huyo?
vipi unamuitaje?
Naam.
Fiqhi kwa mujibu wa nadharia hii bado ni bikra, kwa sababu sio nini, Sio njia ya halali, sio njia ya nini.
Ndio. Naam. Halali.
Akasema wa amma, nadharia inasema wa amma ani zina fala yaslubu hukmu albikaratu anhu.
Haitoki hukumu ya bikara,
Aslan hukumu ya bikara inabaki pale pale maadamu ni kwa nini? Ni kwa zina, wal iyadhu billah.
ni kwa zina. Waliyadhu billah.
Kwa hiyo katika fiqh, na hapa ninakuja nini, lazima tu tunaelewa kwamba kuna baadhi ya mambo kijamii tunayafahamu, lakini katika fiqh yanafahamika vingine. Kwa hivyo hii ni nadharia namba 2 baada ya nadharia namba 1. Nadharia namba 3 ni kinyume ya nadharia hii. Nadharia namba 3 inasema kwamba la, ni mwanamke ambaye aliolewa, kaolewa, ile tu mujarradi ya kuolewa basi naondoa nini? Bikra. Yani inaungana na nadharia namba 2 lakini katika nukta. Lakini wanatofautiana katika nukta. Wanaungana katika nukta kwamba bikra inaondoka kwa kuolewa. Lakini wanatofautiana kwamba bikra inaondoka kwa kuguswa sawa sawa au ameolewa.
Ndio.
Kwa sababu nadharia namba 1 inasema kwamba aolewe na akutane na mwanamume.
Aolewe na akutane na mwanamume.
Lakini nadharia namba 2 inasema kwamba si sharti kwamba mwanaume amguse.
Ndio.
Ile tu kumuoa tu peke yake anahesabika kwamba huyu mwanamke ni thayyib.
Tayeb.
Hii ndio nadharia. Kwa hivyo nadharia hizi tatu ambazo zinazungumzia mwanamke bikra. Nadhani mpaka hapa sasa tutakuwa tumeelewa tunakusudia nini kuhusu bikra.
Ndio. Naam.
Tukirudi sasa katika hukumu za mwanamke bikra, tunataka kuzungumza sasa bikra maamuzi ni ya nani? Kuhusiana na mwanamke bikra ni nani ambaye anayeamua?
Kabla hapo nafikiri tuashirie na kulikuwa na majuzi hivi na swala tete katika ofisi ya kadhi Kenya kwamba kile cheti cha ndoa kilikuwa kuna sehemu kinachoashiria binti aeleze kama yeye ni bikra ama si bikra. Basi ikatoa kelele sana kwamba kuna haja gani ya mtu kutaja, ni kumdhalilisha mwanamke, kuna inataja kwamba ni bikra ama si bikra na nini vitu kama vile.
Naam. Naam, naam. Sahihi, sahihi.
Lakini ikaja viongozi, kadhi akaja akaeleza kwamba tunapokuwa tunasema bikra tunamaanisha tu yule msichana ambaye hajaolewa, hajatoka kwa baba yake akaenda kwa mumewe.
Naam, kwa mujibu, naam, na hiyo ni nadharia ambayo ipo katika fiqh ya Kiislamu, kwamba nadharia namba 2 ambayo tumeitaja kwamba mwanamke ambaye sio, yani mwanamke ambaye ni bikra, mwanamke ambaye hajaolewa bado anahesabika kuwa ni nani?
Naam. Ndio. Kwa ni bikra.
Bado anahesabika kuwa ni bikra. Kwa hivyo labda kadhi alikuwa anakusudia hiyo, na kwa kuwa ni islahi alfiqhi, kwa kuwa ni islahi ya kifikhi, labda kijamii ilikuwa ni vigumu kufanya nini, kuielewa.
Ndio, ndio.
Lakini hiyo pia ni katika nadharia na katika mitazamo ambayo ipo katika fiqhi ya Kiislamu za kifiqhi.
Na ndio umuhimu wa bayani za kifikihi na wanazuoni kuja kubainisha kwamba tunazungumza zinamaanisha, tunamaanisha tukisema bikra tunamaanisha nini?
Naam, ahsantum. Islahi za namna hii zinakuwa na maana gani katika fiqhi ya Kiislamu? Tunamaanisha nini katika fiqhi ya Kiislamu?
Naam.
Ahsantum. Ama tukirudi katika maamuzi ya binti kuolewa, ni nani mwenye maamuzi? Hapa tulitaja kwamba kuna albikru rashida wa ghairu rashida, yani kuna yule binti ambaye anaweza kujisimamia, anaweza, ni mtambuzi, ni mwelewa, anafahamu mzuri, anafahamu baya, na kuna yule binti bado ni mtegemezi kwa wazazi wake katika kila kitu. Bikra ambaye anaitwa ni ghairu rashida, huyu ambaye bado hajitambui, bado haelewi, bado kila kitu ni mtegemea kwa wazazi, huyu kwa mujibu wa fiqh ya Kiislamu wanasema kwamba maamuzi yake yapo kwa nani? Kwa wazazi.
Hii inaanguka sana katika wasichana wadogo miaka 14, miaka 15, naam.
Asante, watoto wadogo wadogo wale, asante, bado hajajua, hajui kuendelea nini, hajui nini.
Hajui kunaendelea nini.
Watu mabinti kama hawa, kama itatokea ameolewa, kama itatokea basi wanasema kwamba maamuzi yake yanakuwa kwa nani? Kwa wazazi. Kwa hivyo ila haina ikhtilafu, isipokuwa ikhtilafu ilikuja kwa huyu ambaye ni Rashida, ambaye ni mtambuzi, anajielewa. Yaani kwa mfano binti kaenda mpaka chuo, kasoma, amepanga chumba na kila kitu anafanya mwenyewe.
Anafanya
Binti wa namna hii inakuwaje? Akitaka kuolewa inabidi awasikilize wazazi wake, yani inabidi mzazi ndio aamue aolewe na nani, au yeye ndio mwenye maamuzi katika hilo. Hapa pia wanafuqaha, wanazuoni wametofautiana katika nadharia tatu. Kwa huyu binti ambaye ni nani? Ni Rashida, kuna nadharia tatu.
Hao ndio wale mabinti wanakuja na kuambia baba, huyu ndiye atakayenioa, amemleta nyumbani.
Amemleta nyumbani na ala kulli hal, Mwenyezi Mungu atuepushe.
Naam.
Nadharia namba 1 ni kwamba alqararu lilwali, kwamba nadharia ya kwanza inasema mwenye maamuzi kwa binti huyu, taban binti namba 2 ni mzazi. Alwali ni wali wake. Sasa tunaposema wali katika fiqh ya Kiislamu kama nilivyosema, kuna faida pia kufafanua baadhi ya istilahi za kifiqhi.
Ndio. Ndio, ndio.
Wali, wanaposema wali katika istilahi ya kifiqhi wanakusudia baba, yani aliyemzaa binti.
Ndio.
Taban hadha katika babu nikah, tunazungumza katika mlango wa ndoa.
Wanika.
Mlango wa ndoa tunapozungumza wali wa ndoa, anayekusudiwa ni baba au babu, lakini kwa upande wa nani?
Wali doa ni nani? Wa baba, Si mama.
Wa baba, na wala sio mama. Yaani katika fiqhi mama katika upande wa ndoa hana nini? Yani hata kama tukisema kwamba maamuzi ni ya mzazi, anayekusudiwa mzazi si mama, ni baba.
Si mama, mzazi ni baba.
Hii ni katika nini? Katika fiqhi. Kwa hivyo hii ndio wanakuwa wanakusudia katika ile walii. Taban tunakuwa wakati mwingine tunashuhudia katika jamii walii wa ndoa kaka yake na nini,
Ndio. Ni kakake mtu, mjombake
Tunapokusudia walii ima baba au babu.
Au babu.
Sasa walii anaweza katoa ruhusa, sawa, anaweza katoa. Taban tunapokusudia baba bidaraja alula kuna baba mzazi, inakwenda hivyo, wanasema kwamba in alau, kuna ile kwenda juu, baba babu inakwenda, lakini pia kuna ile baba an-nuzul, kuna baba mzazi, baba mdogo, hivyo hiyo inaingia katika ile saha ya nini,
Ndio. Kwenda juu. Aha. Ambao hawa kwa sawasawa na baba katika haki moja.
ahsantum. Lakini kwa sharti yeye mwenyewe mzazi asifanye nini, asiwepo.
Asiwepo.
Yani tunapozungumza babu inakuja baada ya nani?
Ya baba.
Baba. Taban ingawaje kuna baadhi ya wanafukaha wanamtanguliza babu, kuna ambao wanamtanguliza babu kwa baba.
Babu. Kwa sababu si wewe ni mtoto wake maana abnau labna
Kama wanavyosema taban wao wanasema kwamba babu anakuwa na uchungu zaidi na mjukuu kuliko baba.
na mjukuu kuliko baba.
Kwa hivyo wanachukulia hivyo, kwa hivyo wanamtanguliza, lakini mashuhuri ni kwamba baba akiwa hayupo babu.
Babu.
Na sasa hapa inakuja swali kwamba baba hayupo lakini baba mdogo yupo, anatangulizwa nani? Nadhani hapa inakuwa ni babu, kama babu atakuwa yupo.
Ndiyo.
Kwa hivyo hii ndio inakuwa inakusudiwa walii katika nini? Katika mlango, katika kitabu An-Nikah. Sasa nadharia ya namba moja inasema kwamba maamuzi ni ya nani? Ni ya walii ambaye ni hawa ambao tuliowataja ndio wenye maamuzi katika swala la nini?
Tuliowataja. Ima baba au babu.
Au babu au je, hawa kuja ami, ahsantum.
Ikiwa hawa hawapo, ami.
Sasa
Upande wa mama hakuna mtu aliye na ruhusa kwa binti.
hakuna.
Naam.
Sasa inawezekana mtu akauliza swali, upande wa mtoto wa kiume hakuna hata mmoja ambaye yupo. Upande wa mtoto ni upande wa kiume, upande wa baba hakuna hata mmoja, lakini kwa mama wapo. Katika fiqh ya kisheria wanasema kwamba mtoto ambaye anaitwa kwamba la waliya lahu, hana nani?
Hana wali huyo.
Hana wali.
Naam.
Na hapo ndio inakuja masala ya kifiqhi kwamba asiyekuwa na wali hukumu yake ni ipi?
Ni nini?
Ndio inakuja kwamba alhakimu shar'i ndio wali liman la waliya lahu,
Ndio wali wake. Yaani kivyovyote vile wajomba hawaingii katika suala hili la
lakini haina maana kwamba wasishirikishwe, kwa sababu asante.
kushirikishwa ndipo, lakini kwamba ile ruhusa ya ndio.
Kwa hivyo wanabidi washirikishwe taban. Kwa hivyo tukirudi hapa na hapa, kuna katika nadharia hii kuna dalili ambazo wamezitumia katika nadharia ya namna hii.
Tuna dakika 2 Sheikh.
Labda nisome hadithi moja tu ambayo wameitumia, wamestadili nayo kuthibitisha kwamba maamuzi ni ya nani?
Naam, naam.
Ni ya wali. Laisa, anasema al-Imam Sahihatu Halabi kutoka kwa al-Imam Sadiq, kuna bwana mmoja alimuuliza kuhusiana na mtu anayemwozesha binti yake bila ruhusa yake. Kama unavyojua kuna baadhi, na sasa hivi kuna baadhi ya maeneo yapo hayo. Baba anakwenda anaandaa kijana, anamleta na kwambia anakuozesha kwa kijana yule. Sasa hili katika fiqh ilikoje? Watu wa nadharia hii wanasema kwamba kuna ushahidi juu ya hilo. Hadithi hii anasema al-Imamu alijibu akisema kwamba laisa laha ma'a abiha amrun, kwamba mzazi madamu mtoto madamu baba yake yupo, binti madamu baba yake yupo, yeye hana maamuzi, hana kauli yoyote.
Hana.
Idha ankahaha jaza nikahuhu wa in kanat karihatun. Taban hadithi hii anasema kwamba akimwozesha basi ndoa ile itakuwa sahihi, hata kama binti atakuwa hajataka, hata kama binti atakuwa amemchukia kijana yule, hajampenda, lakini ndoa ipo sahihi. Taban hadithi ya namna hii tutakuja kuichambua.
Kuichambua.
Kuna hadithi zingine ambazo ni muaridhan lihadha, tutakuja kuziangalia jinsi gani ya kuweza kuzionyesha na kuzikutanisha katika nadharia namba 2 insha Allahu taala.
Zinakuja ndio. Kuzichanganya na ndio. Naam. Asante sana, asante sana. Mpendwa mtazamaji, kufikia hapa hatuna budi kukuaga. Nimekuwa wako Hassan Roki na mgeni wangu ni Sheikh Rehani Yasin. Fi amanillah, kutoka katika meza hii ya familia kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Mtume. Hadi wakati mwingine Allah atakaporuhusu tukutane tena. Fi amanillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت